CCM wana tabia fulani hivi, wakitaka kuiba uchaguzi wanasema watu wengi wanaojitokeza kwenye mikutano ya Chadema hawakujiandikisha na sio wapiga kura. Wale tu wanaoenda kwao ndio wapiga kura, sio? Ndio waliojiandikisha, sio? Kwa ujinga gani? Hicho kitu hamna. Mwalimu Nyerere yeye kusema hivi, kila unachoambiwa utakiamini. Yaani wewe Aidani unajifahamu wewe ni mwanaume. Mimi nakuja hapo na kuambia wewe ni mwanamke, unakimbia chooni kujichungulia kama wewe ni mwanamke. Utakuwa mwendawazimu sana sana. Uongo kweli? Mzee. Mzee. Mzee Aidani, mimi nampenda Freeman, ni baba yangu. Na ndio maana siwezi kumsema vibaya. Nikiwa na jambo naye huwa na mconfront na mambo mengi na yeye ambayo nimezungumza naye hard talk. Tunaelewa? Ikiwemo kwenye vikao hard. Nikamwambia mwenyekiti hilo silikubali. Na anajua msimamo wangu na tunaheshimiana kwa hiyo. Na nikiwa namuunga mkono huwa namuunga mkono moja kwa moja na anajua hivi. Ndivyo nilivyo. Uliza mzee, mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wakati Zitto anafukuzwa, mimi nilisimama, I had nothing kwenye kikao. Nikapinga, sio kwa sababu nilikuwa sijui kwamba Zitto alikuwa na makosa, nilipinga kwa sababu ya timing ambayo nilijua Zitto akifukuzwa watasema amefukuzwa kwa sababu ya uwenyekiti. Nilipinga hilo doa mimi. Lakini nilijua Zitto angeenda na mwenyekiti kwenye uchaguzi angepigwa Zitto. Ni rafiki yangu anajua hilo. Nilipinga. Mimi ni mtu nina misimamo ya hivyo. Nikiwa nakupenda na kuunga mkono nitakwambia hadharani na unasikia. Nikiwa sikuungi mkono sikuchukii, lakini nitakwambia sikuungi mkono. Hii ya Lissu ni kimbunga. Hii ni tsunami. Unaelewa vizuri? Tarehe 21 uwepo, Mungu atuweke hapa. Hii ni tsunami, haizuiliki. Wanachadema wanataka mabadiliko na wanataka mabadiliko ya amani, na tutaonesha ukomavu na tutaifundisha CCM kwamba inawezekana, kwa sababu wao wanaogopa demokrasia. Kwa hiyo tulia. Sisi tunaungwa mkono. Baadaye nitakuruhusu hoji, kila mtu ataje jimbo lake. Sawa sawa ndugu zangu? Mimi ni mpiga kura wa hapa na hilo nalo usiliamini. Kwa sababu unahoji na wewe uamini. Wale tu wanaosimama pale ndio unaamini kwamba wana. Sikiliza baba. Hata wenye viti wa kanda walioenda kwenye kumuunga mkono mwenyekiti, kwani walipata kura zote kwenye kanda zao? Kwamba wewe unaamini wanachadema mwenyekiti wa kanda akielekea huku wote wanaelekea. Hamna hicho kitu. Ndio maana huyu hapa alimuunga mkono Wenje, lakini sasa hivi anamuunga Heche. Ananifahamu na anajua. Kwenye kanda hao walimuunga mkono Wenje, sasa hivi wako kwa Heche. Umeona Sengerema wako hapa, umeona Buchosa wako hapa. Mzee, hii ni ile mliofanya ni 92 kwenda juu asilimia. Sisi, lakini sisi hatutaki ushindi mkubwa hivi. Wao ushindi huu wa Kimagufuli Magufuli ile wanapiga kule 92 shilingi ngapi? Achana hicho kitu bana.